إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani takatifu: Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao umeteremshwa ndani yake Qur'ani, hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan, ni uongofu kwa watu na ni bayana kutokana na uongofu ni kubaini haki na batil. Faman shahida minkum ash-shahra, yoyote ambaye atashuhudia kwenu nyinyi, atakuwepo miongoni mwenu ndani ya mwezi wa Ramadhani, falyasum, basi na ufunge huo mwezi. Bila shaka tukiiangalia aya, ni aya inayotuzungumzia mwezi ambao umeteremka Qur'an, ya kuwa Qur'ani imeteremshwa Ramadhani. Sasa Qur'ani hii iliyoteremshwa Ramadhani pamoja na aya zetu ambazo ndizo ambazo tutaendelea nazo katika Ramadhani hii, aya zilizobakia katika Suratul Hashr, Mwenyezi Mungu asema Qur'ani hiyo, lau anzalna hadha alquran, lau tungeliteremsha hii Qur'an ala jabal, kuteremshia jabali, la raaitahu, ungeliona hilo jabali, khashi'an, linaogopa, linanyenyekea, mutasaddian, linapasuka pasuka, min khashyati llah, kutokana na kumcha Mwenyezi Mungu. Qur'ani hii iliyoteremshwa Ramadhani kuteremshiwa wanadamu, Mwenyezi Mungu basi atueleza Qur'ani hii iliyoteremshwa Ramadhani, lau tungeliteremshia jabali hiyo Qur'ani, la raaitahu, ungeliliona hilo jabali, khashi'an, linaogopa, mutasaddian, linapasuka pasuka, min khashyati llah, kutokana na kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa hapa ni wazi ya kuwa Qur'ani mtu akiifahamu kisawasawa Bila shaka ni jambo ambalo halina wasiwasi. Mtu akifahamu Qur'ani kisawasawa, akiifuata Qur'ani kisawasawa, atamcha Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya aya amwambia mwanadamu, wa tilkal amthal, na hiyo ni mifano tuloichukua kumpigia mwanadamu ndani ya Qur'an. Qur'an ina amthal, imepiga mifano, na siku zote unaambiwa fabil amthali yattadhihu almaqal, kwa kupigwa mifano maneno hufafanuka zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mwanadamu, wewe mwanadamu niliyekuletea Qur'an, kaa ukijua Qur'an hii ndiyo ile ambayo nilimpa jabali, kama inavyosema Qur'an kuwa tuliitoa amana kuipa mbingu na ardhi na majabali, zote hizi zikatoa udhuru kuwa haziwezi. Mwenyezi Mungu kakubali udhuru wake. Sasa wewe mwanadamu uliyeipokea Qur'an, twakwambia lau ingekuwa iliyopokea Qur'ani ni jabali, sio umeipokea, lakini kaa ukijua katika kuipokea kwako hii Qur'ani uliyoipokea, lau ingepokewa na jabali, la raaitahu, ungeliliona hilo jabali, khashi'an, linaogopa, mutasaddian, linapasuka pasuka. Je, wewe umefikia kiwango hiko? Je, wewe macho yako yamefikia kiwango cha jabali? Jabali ambalo limegawika vipande vitatu au sehemu tatu katika kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozitaja nyoyo ngumu za wanadamu, awaambia nyoyo zenu zikawa ngumu, nyinyi Banu Israili, thumma kasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara, nyoyo zenu zikawa ngumu kama mawe, au ashaddu qaswa, au zikawa ngumu kushinda mawe. Maana wa inna min alhijara lama yatafajjaru minhu al-anhar, kuna miongoni mwayo hayo mawe hupasuka kukatoka mito. Ni aina ya kwanza ya mawe. Wa inna minha, na hakika miongoni mwayo, lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, na kuna yale yanayopasuka kukatoka maji. Aina ya kwanza imeelezwa katika kuogopa, na mawe yanapomwogopa Mwenyezi Mungu yanatoka maji mito kabisa. Aina ya pili ni maji kawaida. Wa inna minha, na katika aina ya tatu, lama yatafajjaru, wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, kuna yanayoanguka sasa kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu mfano wa mawe umepigwa kufananishwa na nyoyo, na vile vile umepigwa kufananishwa na macho ya mwanadamu, kwa sababu macho ya wanadamu yako aina tatu. Kuna macho ambayo aya ikisomwa akiifahamu kisawasawa, basi huwa ni mtilizi wa machozi.
Mfano wa mawe unaotoka mito. Na kuna mengine macho ambayo wakati inaposoma Qur'ani hayalii, lakini hulengwa lengwa na machozi. Na kuna mengine yabakia makavu, hata ukamsomea aya gani yeye hata habari. Sasa ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema maneno haya na akatuanzia aya hii ndani ya Suratul Hashr kwa aya ya leo kuwa hakika lau tungeliiteremsha hii Qur'ani kwa jabali, ungeliona linaogopa na linapasuka pasuka. Wanavyoni wanatuambia maneno yao, tukianza na kitabu Al-Muharrar Al-Wajiz fi tafsir al-Kitab Al-Aziz, Abdul Haq ibn Atiyya anasema katika juzuu ya 14 ukurasa wa 391 aliposema Mwenyezi Mungu, law anzalna hadha al-Quran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian, ay mau'idha, Qur'ani ambayo ni mau'idha lilinsani, kwa mwanadamu, wa dhamm lilakhlaqi. Hii Qur'ani tunayoisoma na aya hii tunayoisoma ni mau'idha kwa mwanadamu na kukemewa tabia zake mwanadamu, fi aqlihi, kulingana na akili yake, wa i'tirafihi, na kutoa mgongo kwake. Mwanadamu ndiye aliyeteremshiwa Qur'ani na ana akili, lakini pamoja na hivyo yeye ana upinzani, anaipa mgongo Qur'ani. Anda'iyati, Qur'ani ambayo inamnada, inaita. Ndipo utaona mara nyingi ndani ya Qur'ani kuna nidaa, mwito, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhan nas. Mwenyezi Mungu anawaita watu, Mwenyezi Mungu anawaita waumini, nada kila saa. Sasa Mwenyezi Mungu asema kwa huu mnada, ndipo Ibn Atiyya anatueleza mwanadamu yuwakemewa kwa akili yake aliyonayo pindi anapotoa mgongo kutokana na mwito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadhalika, na hilo, anna alqur'ana nazala alayhim wafahimuhu, ni kwamba Qur'ani wameteremshiwa wao, imewateremkia wao wanadamu, wafahimuhu, na wakaifahamu hiyo Qur'ani, wa a'radu anhu, na wakaipa mgongo. Wa huwa, na hiyo Qur'ani ambayo wameteremshiwa wao na wakaifahamu, lau nazala ala jabali, lau ingekuwa imeteremka juu ya jabali, wafahima aljabalu, na jabali ikafahamu hiyo Qur'ani, minhu ma fahima alinsan, kama alivyofahamu mwanadamu, la khasha, hilo jabali lingeogopa, wastakana, na likatulia, watasaddaa, na likapasuka pasuka, min khashyati llahi, kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha kana aljabalu ala hadha idma, basi ikiwa jabali liko katika hali hii ya kutukuza Qur'ani, wa quwwatihi, na nguvu zake, pamoja na nguvu zilizomo ndani ya jabali, itakapokuwa wewe huna nguvu kushinda jabali, wala asitoke yoyote akatwambia yeye ana nguvu kushinda jabali, kwa sababu jabali limethibitishwa nguvu zake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tahriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, hakika wewe huwezi ipasua ardhi. Tembea ukiichita ukiiponda ponda na ardhi, maana kuna watu wakitembea, Allahu akbar, tadhania ardhi ni yao, wadunda wafikiria kwamba wana uwezo wa kuipasua ardhi. Mwenyezi Mungu asema innaka lan tahriqa al-ardha, hakika wewe huwezi kuipasua ardhi, dunda udundavyo, walan tablugha aljibala tula, wala huwezi fikia majabali urefu. Ruka urukavo, tembea ukijirusha juu juu hivi, lakini huwezi fikia urefu wa majabali. Kwa hivyo tayari twaonyeshwa kuwa majabali ni farumu ya ardhi na ni marefu kushinda mwanadamu. Kwa hivyo twaambiwa lastakana, jabali lingetulia, watasaddaa, na likapasuka pasuka. Kwa nini? Kulingana na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Sasa waambiwe ikiwa jabali ndiyo liko hivi, kuitukuza Qur'an ikawa hali hii na nguvu zake zote zilizomo katika majabali, yafalu hadha, jabali laweza kufanya mambo haya. Mambo gani? Ya kupasuka. Mambo gani? Ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumnyenyekea. Fama asa an yahtaja ibn Adam liyaf'ala, iweje isiwe mwanadamu asihitajie kuyafanya yanayofanywa na jabali wakati jabali liko hali hii? Ikiwa jabali lanyenyekea, lipi ambalo linamfanya mwanadamu asinyenyekee kwa Qur'ani? Ni lipi linalomfanya mwanadamu asiogope kwa Qur'ani? Lakini yeye mwanadamu yuridu, kupinga, wayasuddu, na akaweka vizingiti, ala ikhtiyaratihi wa dhufihi, kulingana na yale anaopenda kuyachagua na kulingana na udhaifu wake. Ni dhaifu mwanadamu, ameifahamu Qur'ani lakini hakutenda ambayo yanatendwa na jabali. Ndipo mwenye Tafsirul Munir fi al-Aqidati wash-Shari'ati wal Manhaj Dr. Wahba Zuhaili naye asema katika juzuu ya 27 ukurasa wa 108 ya kuwa annahu law unzila ala jabali, ni kwamba lau ingeliteremshwa kwa jabali, minaljibali, miongoni mwa majabali, hiyo Qur'ani lau ingeliteremshwa juu ya jabali miongoni mwa majabali, wajuila lahu aqlu, na hilo jabali nalo likapewa akili, kama juila libashari, kama ambavyo akili imejaliwa kwa nani? Mwanadamu. Yani Dr. Wahba Zuhaili asema lao hii Qur'an ingeliteremshiwa jabali, nalo jabali likapewa akili kama alivyopewa mwanadamu akili, la raaitahu, ungeliona hilo jabali, maa kaunihi, pamoja na kuwa kwake, fi ghayati alqaswa, pamoja na kuwa liko igumu sana jabali. Tukiliangalia jabali ni gumu sana, ndipo pale unapoambiwa nenda kapasue jabali, utatafuta tindo, sururu na nini na nini ili upasue mwamba. Sasa tuambiwa pamoja na ugumu wake huu jabali, wa shiddati salabati, na ukali wa mshikamano wake, khashi'an khadi'a, pamoja na ugumu wake na mshikamano wake, ungeliliona laogopa, Min khawfi llahi, kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini mbona lafanya hivi jabali? Hadharan, kwa kuwa na tahadhari, min iqabin, kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lina hadhari lisije likapatikana na nini? Adhabu ya Mwenyezi Mungu. Khadi'an mutadhallila wa khawfan, na kuogopa, min adami adai ma yajibu alayhi, kutotekeleza lile ambalo ni wajibu juu yake, min ta'dhimi kalami llahi ta'ala, wajibu wa kutekeleza kuyatukuza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nini ni jabali? Wewe tu umeambiwaje mbele ya maneno ya Mwenyezi Mungu? Fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu, kisomwapo Qur'ani basi kisikilizeni na mjinyamazishe. Angalia, yametumiwa maneno mawili hapa, fastami'u lahu wa ansitu, sikilizeni na munyamaze. We asili ya kunyamaza ni kufanya ni ili usikilize. Sasa angalia kwa vitu viwili ambavyo ukiviangalia ni kitu kimoja, lakini Mwenyezi Mungu hazungumzi neno isipokuwa likuwa na makusudio. Fastami'u lahu, isikilizisheni hiyo Qur'an, wa ansitu, na mnyamaze. Ni kwamba mukae tuli wakati inaposoma Qur'an, ni kuweka haki ya Qur'an. Inaposoma ukae tuli, ndipo ukaona jabali hapa likiwa na hadhari lisije likakosa kutekeleza haki ya kuitukuza Qur'an. Sasa wewe haki yako kuitukuza Qur'an ni kuhakikisha inaposoma umetulia, umenyamaza kimya. Ndivyo tulivyo. Kam min marrat annas yastami'una lilquran au alquran yuqra'u jahran, ni mara ngapi Qur'ani huwa inasomwa wazi wazi, wannasu yatakallamun, na watu wakawa wanazungumza, bado hawajaitekelezea haki yake Qur'ani. Lazima watu watulie, wawe kimya, ndipo hata wengine wakasema inaposoma Qur'ani basi hata usiyumbe yumbe, tulia tu, uwe na makini ya kuisikiliza Qur'ani. Hiyo ndio haki yake. Kwa hivyo jabali lifahamu hivi, wewe mwenye akili wafahamu vipi? Ndipo ukaona maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam waliweza kusambaza maneno ya Mtume baada ya kuisambaza Qur'an na kuihifadhi katika akili zao. Kisa na sababu ni kwamba wao waliposomewa Qur'ani walikuwa wametulia. Ndipo ukaona wenyewe wanatuambia wakati tukiwa na Mtume na Mtume yuwazungumza, huwa ni kama kwamba juu ya vichwa vyetu kuna ndege ametulia, hakuna atikisaye kichwa chake. Twaogopa kama mtu anayeogopa kwamba lao atatikisa kichwa chake ndege atafanyaje? Ataruka. Je, neno hili la maswahaba wanaotupa mfano pindi wakiisikiliza Qur'ani kwa Mtume, pindi wakisikiliza maneno ya Mtume, walitukulia kwa kiwango gani? Na huyo ndege ni nani anayeogopewa asiruke? Ndege ni akili, ni akili.
Wakati Mtume yuwazungumza, kwa sababu lao ingekuwa Mtume yuwazungumza na wao wana shughuli zao, huyu azungumza hili, huyu azungumza hili, ndipo pale kisha watu wakawa wataulizana, amesema nini, alisema nini, alisema nini? Lakini hawakuwa na tabia hii, walikuwa na tabia ya kuwa Mtume akisoma Qur'ani, wahi ameletewa, basi kila sahaba tuli, hakuna anayejitikisa, na moja kwa moja wanaihifadhi, wanaohifadhi na wanaoandika. Ndio ukaona tumeipata Qur'ani haina wasiwasi. Mwenyezi Mungu aliposema inna nahnu nazzalna adh-dhikra, hakika sisi tumeteremsha utajo, wa inna lahu lahafidhun, na hakika sisi ni wenye kuhifadhi huu utajo. Je, Mwenyezi Mungu amekusudia kuhifadhi wapi utajo huu? Utajo huu ulihifadhiwa katika akili za masahaba. Utajo huu ulihifadhiwa kulingana na uandishi wa masahaba, walikuwa tuli wakaihifadhi Qur'an. Law anzalna hadha alquran ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Aendelea kusema Wahba Zuhaili, wa hadha ta'dhimun li sha'ni alquran, na hili lililoelezwa hapa ni dalili ya kuonyesha kutukuza jambo la Qur'an, wa tamthil, na kupiga mfano, bilulu, kwa jambo ambalo la juu kabisa, qadrihi, cheo chake Qur'ani kuwa ni kitu cha juu, wa shiddati taathiri, na kuonyesha ukali wa taathira ya Qur'an, kwa sababu aya hii tunayoambiwa hapa inatuletea maudhui ya jina kuwa ukali wa taathira ya Qur'an. Qur'ani inaathiri sana, ina ukali wa taathira. Kwa hivyo maudhui tunayoipata hapa ni ukali wa taathira ya Qur'an. Kuathiri katika nafsi, lima fihi min almawaidh, kwa yaliyomo ndani kutokana na Qur'ani ni mauidha, wazawajir, na makemeo, walima istumila alayhi, na kile kilichotumiwa juu yake, min alwa'di alhaqi, kutokana na maagizo ya haki, walwa'id alaqid, na maagizo makali kesho ya Kiyama. Ndiyo yaliyomo ndani ya Qur'an. Ukisoma Qur'ani utapata mifano ya hali ya juu kuonyesha Qur'ani ni kitabu cha hali ya juu na ukali wa taathira yake katika nafsi za wanadamu. Fungua moyo wako uisikilize Qur'ani, uamue kuwa unataka kuisikiliza, wallahi utaona taathira ndani ya Qur'ani inapokuathiri. Umar ibn al-Khattab alikuwa hakufungua moyo wake siku hiyo, ametoka na hasira enda kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akifika njiani Umar na yeye ametoa upanga uko wazi, aulizwa, mbona watoka hivi wewe wenda kwa kasi na upanga uko wazi, wendapi ewe Umar? Asema nenda kumuua Muhammad, nenda kumuua Muhammad. Akaambiwa, ya Umar, wewe nenda kumuua Muhammad kwa sababu ya Uislamu. Uislamu umeingia nyumbani kwenu, nenda nyumbani kwenu kwanza, dadako kashasilimu Fatima bintu Khattab. Kabadilisha ruti, alikwenda kwa Mtume akabadilisha.
Somesha Fatima pamoja na mumewe. Alipoiona hali ni ile, yule aliyekuwa akisomesha amjua Umar mambo yake, hana mchezo, hana mchezo. Alijifita mvunguni yule bwana, akagonga tena, akagonga tena, baadaye akafunguliwa Umar. Alipofunguliwa akiingia na hasira zake, akawauliza, mulikuwa mwasoma nini? Jawabu aliyopewa ni kwamba tulikuwa hatusomi kitu. Mulikuwa mwasoma nini? Hatusomi kitu. Basi Umar hasira zilimpanda, akampiga ndugu yake usoni. Ndugu yake akaathirika katika uso, ikawa na damu za mdondoka. Vile vile akamshika mumewe dada yake, akampiga, akamsonga mpaka akamwangusha chini. Kisha baadaye Umar akamwacha. Hali ilipokuwa vile, Umar akamwambia dada yake, nimesikia mmesilimu. Dada hapa sasa ilikuwa hajali tena, akamwambia ndiyo tumesilimu. Umar alipomwangalia dada yake, machozi yamdondoka na damu zamtoka, akaanza kumhurumia, akamwambia, nipe hiko mlichokuwa mwasoma, ili tuone athari inavyoathiri Qur'an. Dadake akamwambia, huwezi kushika hii wewe, sababu wewe bado hujakuwa muumini. Kwanza wewe huko tahara, nenda kajioshe. Riwaya zinasema akaenda akaoga, kisha akapewa ile sufu. Alipoishika sufu, angalia taathira kali ya Qur'ani. Umar aliyekuwa na hasira alipoanza kusoma Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula. Ikabadilika hasira kwa taathira ya Qur'ani, ikawa sasa ni mabadiliko ya imani, ikamtoa katika hasira, ikampeleka katika kupoa, ikamtoa katika ukafiri, ikawa ataka kuamini. Akauliza pale pale, aina Muhammad, yuko wapi Muhammad? Iangalie Qur'an na ukali wake wa kuathiri. Akatoka Umar akiongozwa na wenzake, akafikishwa mpaka alipo Mtume sallallahu alayhi wasallam, akigota mlango katika nyumba ambayo Mtume akifanyia ulinganizi. Watu wakiangalia katika mipasuko ya mlango, wakiangalia ni Umar, jamaa hayaya ni Umar, wakarudi nyuma, hakuna aliyefungua mlango. Huko na huko Mtume akasema mfungulie. Hamza akasema mfungulie, ikiwa amekuja na kheri tutampokea kwa kheri, na ikiwa amekuja na shari tutamuua kwa upanga wake. Akafunguliwa Umar, akaingia akiwa ameshikwa mafungo ya shati. Umar shujaa, Umar simba, lakini sasa yuaja yuwaingia ndani ya nyumba na huku ameshikwa mafungo ya shati bila ya kujisikasika wala ya kujitikisa. Angalia taathira ya Qur'an. Tuambie Umar, lipi lilokuleta? Hana lingine, nimekuja kuamini, nimekuja kusilimu. Akapiga shahada Umar pale pale. Alipopiga shahada pale pale, pia Waislamu wakapiga shahada na wakapiga takbira kuona kuwa Kwa Qur'ani hii. Kwa nini iwe hivi? Kwamba Qur'ani ni mzito. Qur'ani ni nini? Ni mzito. Ikikaa katika moyo, basi moyo nao hukita, ndipo pale mtu hatikisiki akiwa na imani. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, hakika sisi tutakuwekea wewe Muhammad neno zito. Na neno hili likitua katika moyo, wallahi moyo nao wakita. Wafikiria ni mchezo? Watu wawe hulazwa katika makaa ya moto, wala haiwi ni sababu ya kutoka katika Uislamu. Watu wawe wapigwa, wala haiwi ni sababu ya kutoka katika Uislamu. Watu wanyimwe mali, watoke katika utajiri waende katika ufukara, lakini wasibabaishe. Ni kwamba qaulan thaqila imekita katika nyoyo zao. Ndio hapa akasema mwenye Dhilal Quran, kwa kuwa Qur'ani ni mzito, wa sultana, na Qur'ani ina utawala. Ikitawala katika moyo wako hutaogopa kitu. Ikitawala katika moyo wako huogopi kumwambia mtu kweli, wala hutajali katika kufanya ibada ukasema kuwa fulani taniona katika ibada hii atanitia aibu. Utasonga mbele tu, kwa sababu qaulan thaqila wa atharan, na ina athari kali. Mwanadamu huwa hatetemeki baada ya kuwa Qur'ani imekita katika moyo wake. Lahu shay'un, yasema hiyo Qur'ani, la yathbutu, huthubutu, hukita, lahu, kwa huyo mtu au kwa kitu, wakati ikipambana na kitu Qur'ani huja ikathubutu na ikawa imekita kabisa. Asema mfano wa haya, walaqad wajada Umar ibn al-Khattab, hilo la kuathiriwa na Qur'ani lilimpata Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Indama samia qari'an yaqra'u wat-tur, siku alipomsikia msomaji yuasoma sura At-Tur. Alisikia mtu yasoma sura At-Tur naye yuwapita usiku. Ilikuwa ni tabia ya Umar bin al-Khattab. Alipokuwa khalifa, alikuwa akitembea katika mji wa Madina usiku, yatafakkaru ahwala an-nas, ataka kujua hali za watu, sio kutembea usiku kuangula miraa sasa nahwa zimempanda. Hakuwa hivyo. Au yatembea usiku ni kozi mengi, hakuwa hivyo. Umar kana yatafakkaru ahwala an-nas, alikuwa ataka kujua hali za watu, na ilhali ni khalifa. Hali hii Umar alipokuwa yuwapita, nenda katika Dhilal Qur'an utapata juzuu ya 6 ukurasa wa 3532. Katika ukurasa huu utakipata hiki kisa. Asema qala Abu Bakr, amesema Abu Bakr ibn Abi Dunya, Abu Bakr ibn Abi Dunya asema hadathana Musa bin Daud, ametuelezea sisi Musa ibn Daud an Salih al-Marwi, ikitokana na Salih al-Marwi, an Jaafar bin Zaid al-Abdari, ikitokana na Jaafar bin Zaid al-Abdari asema qala kharaja Umar, alitoka Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, yas'a bil Madina, anatembea ndani ya Madina, dhata laila, usiku mmoja. Famarra.
Nazala an himarihi, Umar bin Khattab akashuka juu ya punda wake. Alikuwa amepanda punda, akashuka juu ya punda wake. Aliposhuka kutoka kwa punda wake, wa asnada ila haiti, akategemea ukuta, hawezi kujizuia. Alikuwa juu ya punda akashuka, na baada ya kushuka akawa hawezi kujizuia, akajitegemeza katika ukuta. Mara nyingi lao ingelikuwa ni mimi na wewe tumemwona mtu usiku ameegemea ukuta wa mtu, la kwanza ingelikuwa fulani kozi bwana, tumemwona jana ameambata. Lakini Umar bin Khattab akaegemea ukuta, hawezi kujizuia kulingana na uzito wa maneno, inna adhaba rabbika lawaqi, hakika adhabu ya Mola wako hakika itatokea, haina wasiwasi. Malahu min dafi, haina mwenye kuizuia. Nani atazuia adhabu ya Mwenyezi Mungu ikija? Nani ataizuia? Mwenyezi Mungu azungumza ya siku ya Kiyama, angalia ya hapa hapa tu, nani ataizuia? Tuna korona mwaka wa pili hapa, angalia adhabu ya Mwenyezi Mungu, mateso yaliyotushukia, taabu zilizotushukia. Ni mara ngapi hutokea zilzal, mitetemeko ya ardhi, mijumba ya magorofa ikaporomoka, watu wakafunikwa na vifusi. Nani anayeweza kuzuia zilzal? Inna adhaba rabbika lawaqi. Japokuwa Mwenyezi Mungu aizungumzia kiyama, angalia hizi za dunia twaweza? Malahu min dafi, hakuna mwenye kuizuia. Umar akiyasikia maneno haya yakawa yameingia moyoni mwake, hakuweza kusimama peke yake mpaka akawa ni mwenye kutegemea ukuta. Famakatha maliya, akakaa kwa muda Umar bin Khattab. Baada ya kutulia kutokana na mtetemeko aliyokuwa nao, thumma rajaa ila manzilihi, kisha akarudi nyumbani kwake. Aliporudi nyumbani kwake, akaingia nyumbani mwake, famakatha shahran, akakaa mwezi mzima ndani ya nyumba, hatoki. Yauduhu nnasu, watu wanakuja kumfanyia ziara. La yaduruna ma maradhu, hawajui ana ugonjwa gani. Umar hatoki, abakia ndani. Iangalia Qur'ani inavyoathiri. Ni watu ambao walijilazimisha kuisikiliza Qur'ani, wakajilazimisha kuielewa Qur'ani. Qur'ani nao ikafanya kazi katika mioyo yao, ikawadondoa machozi, ikafanya nyoyo zao zilainike, wakaweza kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hivyo ndivyo inavyoathiri Qur'ani. Sasa ndipo Muhammad Ali Sabuni naye anatuambia, amekufa juzi juzi, alhamdulillah, watu walioitumikia Qur'an, mwanachuoni mkubwa katika wanavyuoni wa tafsiri wa kutoka Syria, juzi juzi tu amefariki. Asema naye hadhihi al-aya, aya hii fi bayani idmat al-Qur'an, imesimama mahali pa kubaini ukubwa wa Qur'an, wa danaat hali al-insan, na uovu wa hali ya mwanadamu. Undhur, angalia, khashiyata wa undhur, angalia vile alivyo jabali linavyomuogopa, linavyoogopa linapoteremshiwa Qur'ani, na umwangalie mwanadamu anapokuwa vile anavyoisikia Qur'ani. Wako tofauti. Mwenyezi Mungu amesifu majabali sampuli hii kuonyesha ukubwa wa Qur'an na kuonyesha upevu wa nani? Mwanadamu. Wako ambao wakisomewa Qur'ani nyoyo hulainika, tatmau a'yunuhum, macho yao Ni kitabu kitukufu ambacho chatakikana kwa mwanadamu akishikilie vyema, amuogope Mwenyezi Mungu kwa Qur'an, alainike kwa Qur'an, amche Mwenyezi Mungu kulingana na Qur'an, kwa sababu Qur'an ni kitabu tasluhu likulli zaman, kitabu ambacho kinafaa kwa zama zote, wa kulli makan, na kila mahali, wataliqu bikulli ahadin, na huambatana na yoyote, bora awe tayari. Haichagui rangi, haichagui kimo, haichagui mwili. Qur'ani yoyote ambaye yuko tayari atafaidika nayo na ataathirika nayo. Kwa haya machache, twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kulainika kwa Qur'ani na atujalie ni wenye kuathirika kwa Qur'ani, ili nyoyo zetu zifikie katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kuna swali kulingana na tuliyoyazungumza, tutatoa nafasi. Kuathiri katika nafsi, lima fihi min almawa'id, kwa yaliyomo ndani kutokana na Qur'ani ni mauidha wazawajir, na makemeo, walima istumila alayhi, na kile kilichotumiwa juu yake, min alwa'di alhaqi, kutokana na maagizo ya haki, walwa'id alaqid, na maagizo makali kesho ya Kiyama. Ndiyo yaliyomo ndani ya Qur'an. Ukisoma Qur'ani utapata mifano ya hali ya juu kuonyesha Qur'ani ni kitabu cha hali ya juu na ukali wa taathira yake katika nafsi za wanadamu. Fungua moyo wako uisikilize Qur'ani, uamue kuwa unataka kuisikiliza, wallahi utaona taathira ndani ya Qur'ani inapokuathiri. Umar bin al-Khattab alikuwa hakufungua moyo wake siku hiyo, ametoka na hasira enda kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akifika njiani Umar na yeye ametoa upanga uko wazi, aulizwa, mbona watoka hivi wewe kwenda kwa kasi na upanga uko wazi, wendapi ewe Umar? Asema nenda kumuua Muhammad, nenda kumuua Muhammad. Akaambiwa, ya Umar, wewe nenda kumuua Muhammad kwa sababu ya Uislamu. Uislamu umeingia nyumbani kwenu, nenda nyumbani kwenu kwanza, dadako kashasilimu Fatima bintu Khattab. Kabadilisha ruti, alikwenda kwa Mtume akabadilisha, akaelekea kwa dada yake. Akielekea kwa dada yake, akifika mlangoni akigota, wakichungilia waliomo ndani wakamtambua kuwa ni Umar. Na kulikuwa na bwana yuwasomesha kule ndani, ansomesha Fatima pamoja na mumewe. Alipoiona hali ni ile, yule aliyekuwa akisomesha amjua Umar mambo yake, hana mchezo, hana mchezo. Alijifita mvunguni yule bwana, akagota tena, akagota tena, baadaye akafunguliwa Umar. Alipofunguliwa akiingia na hasira zake, akawauliza, mulikuwa mwasoma nini? Jawabu aliyopewa ni kwamba tulikuwa hatusomi kitu. Mulikuwa mwasoma nini? Hatusomi kitu. Basi Umar hasira zilimpanda, akampiga ndugu yake usoni, ndugu yake akaathirika katika uso, ikawa na damu za mdondoka. Vile vile akamshika mumewe dada yake, akampiga, akamsonga mpaka akamwangusha chini. Kisha baadaye Umar akamwacha. Hali ilipokuwa vile, Umar akamwambia dada yake, nimesikia umesilimu. Dada hapa sasa ilikuwa hajali tena, Akamwambia, nipe hiko mlichokuwa mwasoma, ili tuone athari inapoathiri Qur'an. Dadake akamwambia, huwezi kushika hii wewe, sababu wewe bado hujakuwa muumini. Kwanza wewe huko tahara, nenda kajioshe. Riwaya zinasema akaenda akaoga, kisha akapewa ile sufu. Alipoishika sufu, angalia taathira kali ya Qur'ani. Umar aliyekuwa na hasira alipoanza kusoma Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula. Ikabadilika hasira kwa taathira ya Qur'ani, ikawa sasa ni mabadiliko ya imani, ikamtoa katika hasira ikampeleka katika kupoa, ikamtoa katika ukafiri ikawa ataka kuamini. Akauliza pale pale, aina Muhammad, yuko wapi Muhammad? Iangalie Qur'an na ukali wake wa kuathiri. Akatoka Umar akiongozwa na wenzake, akafikishwa mpaka alipo Mtume sallallahu alayhi wasallam, akigota mlango katika nyumba ambayo Mtume akifanyia ulinganizi. Watu wakiangalia katika mipasuko ya mlango, wakiangalia ni Umar, jamaa hajaja ni Umar, wakarudi nyuma, hakuna aliyefungua mlango. Huko na huko Mtume akasema mfungulie. Hamza akasema mfungulie, ikiwa amekuja na kheri tutampokea kwa kheri, na ikiwa amekuja na shari tutamuua kwa upanga wake. Akafunguliwa Umar, akaingia akiwa ameshikwa mafungo ya shati. Umar shujaa, Umar simba, lakini sasa yuaja yuwaingia ndani ya nyumba na huku ameshikwa mafungo ya shati bila ya kujisikasika wala ya kujitikisa. Angalia taathira ya Qur'an. Tuambie Umar, lipi lilokuleta? Hana lingine, nimekuja kuamini, nimekuja kusilimu. Akapiga shahada Umar pale pale. Alipopiga shahada pale pale, pia Waislamu wakapiga shahada na wakapiga takbira kuona kuwa Uislamu umepata nguvu. Hii ni taathira ya Qur'an. Taathira nyingine ambayo ameitaja Sayyid Qutb katika Dhilalul Quran, hapo hapo kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ili uelewe kwamba Qur'ani yataka ujisikilizishe kisha uone athari yake katika moyo wako. Imetajwa katika maneno haya haya, lau anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian. Asema mwenye Dhilalul Quran, wa hiya suratun tamthil haqiqiyati, na hii ni taswira iliyotajwa ndani ya aya hii ya kupigwa mfano wa kihakika wa Qur'an. Lihadha alquran, kwa Qur'ani hii. Kwa nini iwe hivi? Kwamba Qur'ani ni mzito. Qur'ani ni nini? Ni mzito. Ikikaa katika moyo, basi moyo nao hukita, ndipo pale mtu hatikisiki akiwa na imani. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, hakika sisi tutakuwekea wewe Ukitawala kitawala katika moyo wako, huogopi kumwambia mtu kweli, wala hutajali katika kufanya ibada ukasema kuwa fulani taniona katika ibada hii atanitia aibu. Utasonga mbele tu, kwa sababu qaulan thaqila wa atharan, na ina athari kali. Mwanadamu huwa hatetemeki baada ya kuwa Qur'an imekita katika moyo wake. Lahu shay'un, yasema hiyo Qur'ani, la yathbutu, huthubutu, hukita, lahu, kwa huyo mtu au kwa kitu, wakati ikipambana na kitu Qur'ani huja ikathubutu na ikawa imekita kabisa. Asema mfano wa haya, walaqad wajada Umar ibn al-Khattab, hilo la kuathiriwa na Qur'ani lilimpata Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Indama samia qari'an yaqra'u wat-tur, siku alipomsikia msomaji yuwasoma sura At-Tur, alisikia mtu yasoma sura At-Tur naye yuwapita usiku. Ilikuwa ni tabia ya Umar bin al-Khattab. Alipokuwa khalifa, alikuwa akitembea katika mji wa Madina usiku, yatafakkaru ahwala nnas, ataka kujua hali za watu, sio kutembea usiku kuangula miraa sasa nahwa zimempanda. Hakuwa hivyo. Au yatembea usiku ni kozi mengi, hakuwa hivyo. Umar kana yatafakkaru ahwala nnas, alikuwa ataka kujua hali za watu, na ilhali ni khalifa. Hali hii Umar alipokuwa yuwapita, nenda katika Dhilal Qur'an utapata juzuu ya 6 ukurasa wa 3532. Katika ukurasa huu utakipata hiki kisa. Asema qala Abu Bakr, amesema Abu Bakr ibn Abi Dunya, Abu Bakr ibn Abi Dunya asema hadathana Musa bin Daud, ametuelezea sisi Musa ibn Daud an Salih al-Marwi, ikitokana na Salih al-Marwi, an Jaafar bin Zaid al-Abdari, ikitokana na Jaafar bin Zaid al-Abdari asema qala kharaja Umar, alitoka Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, yas'a bil Madina, anatembea ndani ya Madina, dhata laila, usiku mmoja, famarra bidari rajulin min almuslimin, akaja akapita katika nyumba ya mtu katika Waislamu. Fawaqafa qa'iman yusalli, alipokuwa yuwapita, kumbe na yule mtu amesimama yuwasali. Fawaqafa qa'iman yusalli, fawaqafa, huyu bwana huyu naye akaafikiwa kuwa Umar bin al-Khattab yuwapita na yeye yuwasali. Umar fawaqafa yastami, Umar akasimama kusikiliza kisomo, qira'atahu, kisomo chake. Faqaraa wat-tur, huyu bwana aliyekuwa ndani ya nyumba akasoma sura At-Tur kama tunavyojua, wat-tur wa kitabin mastur fi raqin manshur wal baiti al-ma'mur was-saqfi al-marfu' wal bahri al-masjur inna adhaba rabbika lawaqi. Alipofika huyu bwana katika neno hili, inna adhaba rabbika lawaqi, Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qala, akasema qasama wa rabbil Kaaba, Fanazala an himarihi, Umar bin al-Khattab akashuka juu ya punda wake. Alikuwa amepanda punda, akashuka juu ya punda wake. Aliposhuka kutoka kwa punda wake, wa asnada ila haiti, akategemea ukuta, hawezi kujizuia. Alikuwa juu ya punda akashuka, na baada ya kushuka akawa hawezi kujizuia, akajitegemeza katika ukuta. Mara nyingi leo ingelikuwa ni mimi na wewe tumemwona mtu usiku ameegemea ukuta wa mtu, la kwanza ingelikuwa fulani kozi bwana, tumemwona jana ameambata. Lakini Umar bin al-Khattab akaegemea ukuta, hawezi kujizuia kulingana na uzito wa maneno, inna adhaba rabbika lawaqi, hakika adhabu ya Mola wako hakika itatokea, haina wasiwasi. Malahu min dafi, haina mwenye kuizuia. Nani atazuia adhabu ya Mwenyezi Mungu ikija? Nani ataizuia? Mwenyezi Mungu azungumza ya siku ya Kiyama, angalia ya hapa hapa tu, nani atazuia? Tuna korona mwaka wa pili hapa, angalia adhabu ya Mwenyezi Mungu, mateso yaliyotushukia, taabu zilizotushukia. Ni mara ngapi kutokea zilzal, mitetemeko ya ardhi, mijumba ya magorofa ikaporomoka, watu wakafunikwa na vifusi. Nani anayeweza kuzuia zilzal? Inna adhaba rabbika lawaqi. Japokuwa Mwenyezi Mungu alizungumzia kiyama, angalia hizi za dunia twaweza? Malahu min dafi, hakuna mwenye kuizuia. Umar akiyasikia maneno haya yakawa yameingia moyoni mwake, hakuweza kusimama peke yake mpaka akawa ni mwenye kutegemea ukuta. Famakatha maliya, akakaa kwa muda Umar bin Khattab. Baada ya kutulia kutokana na mtetemeko aliyokuwa nao, thumma rajaa ila manzilihi, kisha akarudi nyumbani kwake. Aliporudi nyumbani kwake, akaingia nyumbani mwake, famakatha shahran, akakaa mwezi mzima ndani ya nyumba, hatoki. Yauduhu nnasu, watu wanakuja kumfanyia ziara. La yaduruna ma maradhu, hawajui ana ugonjwa gani. Umar hatoki, ambakia ndani tu. Iangalia Qur'ani inavyoathiri. Ni watu ambao walijilazimisha kuisikiliza Qur'ani, wakajilazimisha kuielewa Qur'ani. Qur'ani nao ikafanya kazi katika mioyo yao, ikawadondoa machozi, ikafanya nyoyo zao zilainike, wakaweza kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hivyo ndivyo inavyoathiri Qur'ani. Sasa ndipo Muhammad Ali Sabuni naye anatuambia, amekufa juzi juzi, alhamdulillah, watu walioitumikia Qur'an, mwanachuoni mkubwa katika wanavyuoni wa tafsiri wa kutoka Syria, juzi juzi tu amefariki. Asema naye hadhihi al-aya, aya hii fi bayani idmat al-Qur'an, imesimama mahali pa kubaini ukubwa wa Qur'an, wa danaat hali al-insan, na uovu wa hali ya mwanadamu. Undhur Qur'ani ni chombo kikubwa, ni kitabu kitukufu ambacho chatakikana kwa mwanadamu akishikilie vyema, amuogope Mwenyezi Mungu kwa Qur'an, alainike kwa Qur'an, amche Mwenyezi Mungu kulingana na Qur'an, kwa sababu Qur'ani ni kitabu tasluhu likulli zaman, kitabu ambacho kinafaa kwa zama zote, wa kulli makan, na kila mahali, wataliqu bikulli ahadin, na huambatana na yoyote, bora awe tayari. Haichagui rangi, haichagui kimo, haichagui mwili. Qur'ani yoyote ambaye yuko tayari atafaidika nayo na ataathirika nayo. Kwa haya machache, twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kulainika kwa Qur'ani na atujalie ni wenye kuathirika kwa Qur'ani, ili nyoyo zetu zifikie katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kuna swali kulingana na tuliyozungumza, tutatoa nafasi.